Mke wangu nakupenda sana, oh, nakupenda.
Hey brother.
Naam.
Ile swala ulikuwa umeniambia kuhusu shemeji. Maana leo siku ya tatu ya pili. Wenzetu mageti hapa tumetulia. Ila natumaini hata shemeji ajua anaendeleaje. Alafu simu yake naona anakupigia, anakutuma message, jibu upo kimya yani.
Hey, acha limenikuta jambo jana wewe, kubwa hilo.
Jambo gani ndugu yangu, usiniambie.
Yaani mpaka naona aibu. Hey.
Sikuoni hata mtaani siku hizi. Uzurura umejifungia, shida nini ndugu yangu?
Hey. Unamjua yule Shila?
Ehe.
Dume tupu dume.
Yule Shila bodaboda kijana fulani hivi.
Ehe.
Bwana, sijui nikwambie, maana mpaka najisikia aibu.
Wewe, ngoja kwanza nigeuke ili nikusikilize. Ehe.
Jana bana, kwenye harakati ya moja na mbili
Ah, zima Mungu anasaidia bwana. Uko fresh bwana, naona uliniita hapa. Nikasema ngoja nikusikilize dadangu.
Sawa, hivi ninayosikia huko mtaani ni kweli?
Mambo gani?
Nasikia kuwa unatoka na mke wake Hamza.
Hapana, sio kweli.
Mhm.
Na unajua majirani wa hapa hawana dogo. Hata kama akisikia neno kidogo basi atalifanya liwe kubwa. Aliyakuwa kuna siku nilikuwa kijiweni, sawa. Hamza akanipigia simu, kama unavyojua ndo bodaboda yangu, ndo mimi ndo bodaboda yake mkuu. Akanipigia simu nipeleke mboga nyumbani. Ndio ina shida, nikanunua mboga kaenda nyumbani. Baada ya kufika mlangoni nikagonga.
Anashindwa kuelewa kwani upokee simu yake. Alafu kingine kufuatilia yani siku mbili unajua ni nyingi. Alafu yule ni mkeo.
Sikiliza rafiki yangu. Unajua kwamba situation ninayopitia mimi ni mzito sana. Yaani kiasi kwamba inasababisha hata mke wangu sihitaji kumuona mbele ya macho yangu. Unajua? Na mpaka nimekufuata wewe, najua ni rafiki yangu. Tena muda mrefu sana. Ila unajua wewe acha. Ndio maana nimekufuata wewe rafiki yangu, unajua eh?
alikuja nyumbani.
Eh.
Sasa mimi hapa nilikuwa na mahusiano naye.
Ehe.
Sasa nanili sasa ndo yani sijui niseme sijui ndo huko kuzidiwa, sijui ndo nini. Basi tukaingia chumbani.
Ehe.
Kwani tulikaa hata dakika mbili.
Eh.
Hamza huyo. Mama anatetemeka.
We.
Shauri yako.
Acha utani.
Jamaa anatetemeka.
Mbona una utani hivyo wewe?
Na utani, yani nakwambia leo, yani toka jana, toka nikufumania jana ndani.
Mm?
Sio kupokea simu, sio kujibu meseji, kuna muda hapatikani, kuna muda hapokei. Yaani mpaka nachanganyikiwa na sijui hata kwa.
We.
Yaani hapa nachanganyikiwa, yani nimekuita, yani shogangu, yani kama vile Mungu, yani nimekuita na wewe umekuja. Nilikuwa tu mimi ninachokitaka yani ushauri wako. Yaani sijui hata unanishauri au sijui hata unanisaidiaje. Maana sina rafiki mwingine zaidi yako. Ukiangalia mazingira yenyewe aloniacha nayo ni magumu. Yaani hapa yani natamani nimpigie mamake. Sema sasa najiuliza nikimpigia mamake naanza kumwambiaje kwamba mwanao amepotea, mwanao kaondoka nyumbani na lazima niulize sababu nini.
We.
Nitasema nini?
Na wewe utajibu nini?
Nitasema nini mimi kwa wazazi wake? Mwisho wa siku aibu itaniondokea mimi. Ndio maana hapa nakwambia nimekaa sielewi. Sijui nimpigie mama, mamangu wenyewe kama unavyomjua. Yaani hapa shoga yangu nimekuita tu.
Ah.
Yaani ninaomba yani japo ushauri ili nijue nifanyeje.
Sema shoga akijaribika kitu. Mimi kuna mtaalamu wangu atakusaidia.
Ni kweli kwa sababu ya maisha ya ndoa ndo yalivyo. Usipo hizo changamoto za kupambana nazo, kwa ukishapambana nazo mambo yanakuwa vizuri. Ila mimi nakushauri kitu kimoja. Tupange siku mimi na wewe tuongozane twende. Tukaongee na shemeji, tusikize anasemaje, msameane, mrudi kama zamani. Mrudi mke na mume, mrudi muwe pamoja, kwa sababu ukisema tuendelee kukaa pamoja hivi, yeye hujui kula na hali gani, anaweza kuchukua uamuzi mgumu zaidi yako uliochukua.
Sikiliza nikwambie, sikiliza. Unajua ni rafiki yangu, sawa? Na mpaka natoka huko nilikotoka, nimekufuata wewe kwa sababu ndo rafiki yangu, yani shida zangu mimi Wewe ndo nakuelekeza. Sijui umeelewa. Ila hayo mambo unaniletea sielewi. Au umenichoka nyumbani kwako hutaki kuniona rafiki yangu? Sema basi kwa sababu naona maneno yanakuwa mengi sana.
Twende kwa mtaalamu.
Unaanza kuleta mapenzi ya kitaalamu tena.
Ndio, akusaidie, ndio, ndio.
Mganga, shoga yangu mganga.
Sasa hilo jambo nafikiri utaenda kanisani, utasaidiwa? Amna, inabidi unaenda kwa mtaalamu.
Kwa hiyo ndugu wewe huna ushauri wote zaidi ya uganga.
Ah, yule mtaalamu ni mzuri sana. Mimi mwenyewe namuamini kwenye mambo yangu.
Hivi wewe, hivi mimi ninavyoona wanaopata tabu wale wanawake wengine, mapenzi ya uganga leo, dawa zikiisha wanaanza kupigika, wanaanza kupata tabu. Ya mganga kweli?
Ndiyo, mimi nakushauri kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nakushauri sehemu nzuri. Twende kwa mganga nikupeleke akakusaidie.
Ah, hapana.
Mume wako anarudi.
Yaani bora nikae peke yangu. Lakini habari ya kwenda kwa mganga, siwezi kwenda.
Hapana, huwezi ukakaa mwenyewe. Aliyakuwa matatizo umeyataka wewe mwenyewe. Akirudi hamtakuwa mnaelewana vizuri, ndio maana nakwambia twende kwa mtaalamu wangu akakusaidie.
Mganga.
Ndio, anakusaidia. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu wangu. We niamini mimi. Naamini atakusaidia. Yaani mimi ananisaidiaga kwenye mambo mengi. Usiwe hivyo. We tayari sasa hivi mume wako hujui yuko wapi, apokei simu. Mtoto wa watu unaweza kuwa yuko huko mtaloni, anaishije hujui. Kwa hiyo twende ukamrudishe mume wako. Hayo mambo huwezi ukawaambia wazazi.
Hivi sasa hivi kuna waganga wa kweli sasa hivi?
Ndio, anakusaidia kweli. Mume wako na anarudi anatulia.
Kwa unaongea hivi? Ah, sema waganga wengi sasa hivi wanataka tu hela basi.
Unampa tu pesa kidogo. Yule yeye yani yuko hivi. Anakupa dawa, unaifanyia kazi, kishafanya kazi ndio unampa pesa yake. Yaani yule hana mambo mengi. Kwa hiyo shoga yangu mimi nitakupeleka. Hata usijali, yani hata usiwaze. Hapa limefika.
Nafanya tu kwa kuwa na shida.
Ndio hivyo utafanyaje? Twende kule bondeni, hata si mbali, utumii nauli, sio mbali.
Kwani huyo mganga anapatikana wapi?
Yaani ni mguu tu.
Kwa kuwa na shida itabidi nifanye hivyo.
Fanya hivyo.
Japo waganga mimi sijawahi kuamini kabisa mganga.
Utamwamini yule, nakwambia mume wako utamweka hapa, atarudi na atasahau matatizo yote.
Usije anaanza kuniomba mimi tena nakula udugu.
Hapana, hapana, mimi niamini mimi.
Usije ukaniponza.
Niamini mimi udugu wangu.
Maana bado nampenda sana mume wangu.
Ndiyo, niamini mimi na atarudi na atasahau matatizo yote, yani utamweka hapa.
Ndio ile
Hamna, mimi sijakuchoka. Mimi sijakuchoka ila nimeongea kama ushauri. Mimi sijakuchoka. Maana wewe yani wewe ni rafiki umesha, yani wewe ni rafiki umeshakuwa kama ndugu yangu.
Ni kweli maneno yako yana pointi. Sijui umeelewa. Ila cha msingi nitaomba sawa? Tutaenda wote ila sio leo wala kesho.
Sawa.
Sapanga siku tutaenda.
Basi fresh hapo.
Kwa na amani.
Fresh.
Kwa hiyo
Tuenda mtaa gani?
wewe naye sio shida.
ila hilo nao pia neno shoga yangu.
Ndiyo, kwa hiyo shoga.
Maana ili jambo kisema niwapelekee wazazi mwali.
Ah, unamwingiaje mzazi?
Nimeumbuka.
Unamwingiaje? Unamwanzaje kwanza kumwambia?
Itabidi nifanye mpango tuende. Yaani natamani yani hata sasa hivi, yani hata sasa hivi tuende.
Usijali. Yaani wewe usiwe hata na haraka. Punguza pressure, yaani wewe relax. Hapa jambo limeshafika, mimi nitakurekebishia. Hata usijali.
Mimi ndo maana nakupenda ndugu wangu, hujawahi kuniangusha.
Yaani siwezi nikakuangusha.
Yaani kwa mambo kama haya, hujawahi kuniangusha.
Siwezi nikakuangusha kwa sababu wewe ndio udugu wangu. Yaani wewe ndio kama familia sasa. Kwa hiyo hata siku
Haya.
Mke wangu nakupenda sana, oh, nakupenda. Naomba unifichie madhaifu, kwani wewe ndo msili wangu, kwamba mimi dume tupu. Oh, mimi dume tupu utrai. Mke wangu nakupenda sana, oh, nakupenda. Naomba unifichie madhaifu, kwani wewe ndo msili wangu.
Mimi mwenzako nimemtamani. Kwa mkaka ni samboi kama vile tena anapojua kuvaa vizuri sasa.
Dada ishi hapo hapo. Kwa sababu gani uliona pale? Kwanza jihadhari. Tena sio nikwambie jina. Hujui unajua kama mume wa mtu yule au hujui?
Acha hizo sasa hivi hamna cha peke yako na wewe.
Cha peke yako una uhakika?
Hivyo mtu anapita vile tu hamna hayo masiala bwana.
Jihadhari mume wa mtu. Masuala gani?
Bwana tungemuita hata anipe hata namba bwana.
Mkaka watu maskini Mungu ni mstaarabu hata.
Acha hizo naye bwana, twende nikachukua hata namba na wewe. Mimi bwana.
Ukachukua namba, mimi nikupeleke kule.
Femi.
Mazoea yanatesa, jua nimekuzoea, tangu ulivyoondoka furaha kwangu imepotea. Picha yako, sura yako, kichwani kwangu inajirudia. Upweke maradhi,
Yaani pigo yangu kabisa pale alivyokuwa mrefu vile vile na yani wakati kabisa mimi siwezi yangu kabisa na hivi alivyokuwa msamboi vile.
Changanya. Kwa saizi gani? Ipi?
Na wewe mbamba wangu huwa kia Mungu acha hizo na wewe unamtaka na wewe bwana acha hizo.
Saizi ipi? Ipi?
Tu unasema hivi.
Mimi nimtamani yule. Mimi. Yaani nakupa taarifa kwamba usimtamani, unaniambia mimi namtamani tena. Kwamba mimi ndo namtamani tena, kati ni yeye ndo namtamani.
Labda unamtamani ndio maana utake nikachukue namba sio bure. Mimi nakwambia twende tukachukua, unachukua wewe mimi.
Sasa nisikilize. Kama unaona kama mimi namtamani yule sasa, nenda. Nenda, afu kitakachokuta chochote kile, maana namjua mke wake ni mtata.
Basi sawa, achana na tuondoke.
Ndio mimi nishasema hivyo, na mimi kuwa hivyo, mimi rafiki na yeye mambo kama hayo sikubali kabisa. Ni bora kapambane mwenyewe. Si unanielewa vizuri.
Hamna lolote, ana hela yule mkaka anaonekana kabisa mavazi yake.
Bwana wewe, Mavazi yake vipi?
Basi poa.
Unatishika. Wewe nipishe mimi.
Haya, haina shida.
Bwana utajua mwenyewe.
Mke wangu nakupenda sana.
Oh, shoga yangu ndio hivyo nilivyokuambia, hata usijali.
Oh.
Mimi za waganga hata siwaamini, sijui itakuwa kweli, sijui mume wangu atarudi, yani hapa hata sielewi.
Hamna, kuwa na amani tu. Atarudi.
Ah, sawa, mimi hapa nimechoka, yani kama nika vipi. Ngoja basi niende nikapumzike, nimsubirie huyo mume wangu.
Basi poa, hamna shida, baadaye basi.
Aya, utawasalimia.
Haya, poa.
Bye.
Samahani dadangu. Samahani sana.
Sio hivyo, yani huwezi kupita barabarani ukawa bize na simu mpaka tunapigana vikumbo hivi kweli?
mazoea yanatesa, jua nimekuzoea, tangu ulivyoondoka furaha kwangu imepotea. Picha yako, sura yako, kichwani kwangu inajirudia. Upweke.
Shogangu. Ah, vipi tena?
Safi, sijui ulipotoka huko.
Mi safi, sijui wewe udugu wangu. Naona siku hizi hauonekani msichana. Hivi upo kweli wewe?
Nipo, kwa nini sikuwepo?
Au mwanzo ndo kufungiwa na shemeji, tuambizane.
Hebu acha zako bana. Hamna kitu cha kunifungia mimi.
Naambia udugu wangu maana sio kwa kunikalishia huko.
Ah. Wala hamna jambo jabaya mimi. Nataka tu maana je, sijakuona muda mrefu. Huko ulipotoka ni kwema kweli?
Ah, si kwema, si wewe.
Kwema. Juzi kati nimekutana na shemeji hapo.
Wangu nakupenda sana. Oh.
Lakini kama muonekano kama hayupo sawa.
Shemeji yako yupi yani mume wangu mimi au?
Kwamba wewe una mume wangapi sasa hivi? Kwamba mume wako uanze na kumdefine fulani fulani mume wako wewe na maana.
Yaani shida sio mwanaume wangu. Inawezekana ukasema shemeji labda wa dada yako, labda mwingine au nani yako shoga yako.
Sasa mimi nimzungumzie hapa kuna kitu gani mpaka nimzungumzie yeye?
Umemwona wapi?
Dadangu, usione kila anayopita barabarani ukajua akili yake siko sawa. Watu tuna mambo mengi dadangu. Ndio maana nimetanguliza samahani.
Basi sawa, hamna shida. Ila nilikuwa ninaomba, nina maongezi na wewe.
Maongezi na mimi.
Hapa siwezi kuongea. Ila cha kufanya unikupe namba, unipe namba yako. Nitakupigia baadaye. Tutakutana sehemu. Samahani kwa hilo.
Jamani, utaendelea kuniita mtaa tu, nimekwambia ni hapo kati ndio nimekutana naye, lakini alikuwa yani yuko very yani alikuwa less yani. Sasa sijajua yani sijui kuna tatizo gani. Nyinyi mpo sawa kweli?
Unaweza ukakumbuka mtaa ambao umemuona?
Jamani. Nimekwambia nimekutana naye mtaa wa kati hapo ndio nimeonana naye.
Yaani mazingira gani yani ambao wewe umeonana naye, yani mazingira
Mimi nilikuwa na shoga yangu nilitoka naye huko juu.
eh?
Tumepishana naye ila ndio alikuwa mbele yetu kidogo, alikuwa kashatupita. Kwa nimeona naye tu kwa mbali hivi basi, lakini nilivyokuwa namuona nimeona yuko lesi, yani alikuwa yani hayuko sawa kabisa kwa mwendo nilokuwa namuona na halivyo. Hata yani kumuita tu vile hakuweza kusikia na anatembea yani hageuki wala hivi. Aje ingekuwa bodaboda ingekaa ingemtaka kumgonga
Kwa inaonekana na mawazo sana eh?
sana.
Ah.
Haya sawa, asante. Punguze mawazo, sawa?
Sawa, nashukuru kwa kuniambia.
Mbona hivyo?
Ah, amna tu, yani ni mambo tu ya kifamilia ila nashukuru. Vipi, ulikuwa unaenda kwa huko?
Naelekea huku.
Basi mimi naelekea huku. Twende baadaye.
Basi sawa. Haya, baadaye.
Aya, kwa heri.
Mke wangu nakupenda sana, oh, nakupenda. Naomba unifichie madhaifu, kwani wewe ndo msili wangu, kwamba mimi dume tupu,